Ukikosa maji shangilia. Ukiambiwa lipa pesa kwenye huduma za dawa shangilia. Si umetaka mwenyewe? Tunakwambia CCM imeoza, unayoiona mwenyewe, hutaki kutuelewa. Sisi tufanyeje? Gombo Samandito Gombo na chama chake cha wananchi CUF, sisi tunasema wewe jenga nyumba yako tu. Ukimaliza kujenga nyumba yako, TANESCO watakukimbilia wewe, watakimbia kwa kichwa, kwa mikono, kwa miguu, watakuja kukuwekea umeme bure bila gharama ya nguzo. Uwezo huo upo, serikali yenu ina pesa nyingi za kutosha kuyafanya hayo. Tanzania hatujawahi kuwa na tatizo la pesa, tuna tatizo la wizi wa pesa, tuna tatizo la rushwa Tanzania, kansa, kidonda ndugu hiki. CCM haiwezi kukemea rushwa kwa sababu CCM na rushwa ni uji na mgonjwa. Na mkichagua CCM yenu msilalamike. Ukikosa maji shangilia. Ukiambiwa lipa pesa kwenye huduma za dawa shangilia. Si umetaka mwenyewe? Tunakwambia CCM imeoza, unayoiona mwenyewe, hutaki kutuelewa. Sisi tufanyeje? Nimewaambia Mungu hatashuka kuja kuambia maovu ya CCM. Mtaomba na kuomba mpaka mchoke. Hamtamuona Mungu hapa anakuja kuambia, wala malaika. Nawaambia mimi hapa, haya maneno nisikilizeni. Bahati nzuri mnayaishi. Nasema chama cha CUF kinachotetea haki, tutapiga vita rushwa kwa uwezo wetu wote. Tutapambana na mafisadi kwa uwezo wetu wote, na Mungu atujalie. Hatuwezi kukubali kuendelea kunyonywa, na sisi tunaona serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya chama cha matajiri isiyojali wanyonge inaendelea kutunyanyasa. Mimi mkinipa hizo kura hizo zikatosha tarehe 29, hao wezi walioko kwenye utumishi wa umma wanaoshirikiana na mafisadi mbalimbali waanze kuaga, waombe kabisa, waandike na barua. Mimi wakisikia nimechaguliwa, waandike barua za kuacha, angalau nitawalipa bila kuwakata hata kikokotoo chao. Waende waachie nafasi hizo, wafanye kazi watu wengine. Sitavumilia mimi, nitakuwa na uvumilivu ambao ni sifuri, kumvumilia mla rushwa wala kumvumilia mzembe kazini. Wafanyakazi wa umma sasa hivi ni miungu watu mno. Mnaonaje mkienda halmashauri au hospitali, ukiitaka hati unaipata baada ya muda gani? Ni matatizo makubwa, lakini tunasema kwamba kabla hatujaanza kuwashughulikia, serikali ya CUF inaahidi kwamba watumishi wa umma itawaboreshea kwanza maslahi yao ili wapunguze njaa. Tutawajengea nyumba, mishahara tutaipandisha, mtu akiajiriwa tutampa na hati ili aweze akaende kujengewa nyumba, na kikokotoo tutakifuta. Mikopo yao ya kausha damu kama maaskari walioko hapa wengi, ukiwapeleleza watakwambia mishahara wanayoondoka nayo, wana vimikopo vingi sana hawa. Na wasema hawa kwa sababu tunaona angalau kwenye uniform wako hapa wanatulinda, wanafanya kazi nzuri, lakini wanatumika vibaya na serikali yao. Ambia hivi, hayo sisi CUF tutayakomesha na wafanyakazi tutawapa hiyo huduma vizuri, wapunguze njaa. Hawa watu wana njaa, saa nyingine hasira wanazitoa kule wanatuletea sisi. Sasa tuwapunguzie njaa ili tuwaadhibu vizuri wakikosea, na wakikosea tukawakamata wamekosea. Cha kwanza wakila rushwa, wakiiba, ni kuwafilisi hao watumishi wa umma na mafisadi. Sisi hatutakuwa na cha mswalie Mtume. Kaiba mtu tunafilisi, tukimaliza kumfilisi tunamfukuza kazi, na tukimfukuza kazi tunachoma vyeti vyake, na hataruhusiwa kuajiriwa milele na milele. Amina, kwenye serikali ya Tanzania. Hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba rushwa na ufisadi Tanzania unaisha au unapungua kabisa. Ndugu zangu Wanakondoa, kila nilikopita nimeambiwa habari ya AMCOS, habari ya serikali kupanga bei za mazao yenu, habari sijui ya nini na nini. Ndugu zangu, wakati mnalima, mnalima ninyi wenyewe, mnatumia nguvu zenu wenyewe. Mkitaka kuuza, serikali inakuja inawaambia uzeni hapa, uzeni kwa bei hii, uzeni imefika wapi. Wangapi mnaotaka serikali iwapangie bei ya mazao yenu? Nyosheni mikono juu. Wangapi mnatamani muuze mazao yenu wenyewe bila kupangiwa bei na kwa soko mnalotaka? Wangapi? Nyosha mkono.
Kama ni wote basi tutumie sheria hiyo hiyo ya Bunge ya kuuliza wanaosema tutauza mazao yetu wenyewe bila serikali kuingiliwa waseme ndio. Wanaosema serikali wapangie waseme sio. Sasa waliosema wauze wenyewe wameshinda. Kwa hiyo serikali ya chama cha CUF tutawaachia uhuru wenu wa kuuza mazao yenu. Hakuna kuwapangia bei. Mtauza mazao yenu nyie wenyewe kwa bei zenu. Hakuna kitu kinaitwa bei elekezi. Bei elekezi ilifutwa na Magufuli. Mtauza mazao yenu kwa watu mnaotaka. Hii ni serikali ya CUF inayotaka haki kwa kila Mtanzania na kwa kila mmoja. Lazima mpate hizo haki. Wazee wangu mlioko hapa, nimeona wazee wengi hapa. CUF ikishika madaraka mtakuwa mnakula pesa kila mwisho wa mwezi. Sio hizi za sasa hivi za mpaka mkachimbe mitaro ya TASAF. Nyie ni mashujaa, mmelima, mmeilisha nchi. Kwa hiyo ukifika mwisho wa mwezi mtapata posho yenu, mtakula.